Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, mabingwa wa soka la Tanzania msimu uliopita klabu ya Young African, unafahamu kwamba wazee wa unbeaten mara 45 wakiweza kushikilia rekodi ya kutoweza kufungwa mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu uliopita, wakiendeleza kile ambacho walichokimaliza msimu uliopita, wakikiendeleza msimu huu, ukiweza kushuhudia mambo yakiendelea kuwa mazuri kwao kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakizidi kunoga. Mchezo wa mwisho walitoka kucheza dhidi ya Geita Gold wa kushinda kwa bao 1-0, ukiweza kushuhudia bao pekee la Bernard Morrison likiweza kumaliza mtanange huo, bao la mkwaju wa penalty. Mambo yalikuwa ni mengi, lakini muhimu ni alama tatu. Sasa unafahamu kwamba Yanga ukiachana ligi kuu ya Tanzania bara kuwa wababe, lakini kwenye mashindano ya kimataifa wamekuwa wakiendelea kuweza kustruggle, kuhangaika, kutafuta nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania vyema na kuweza kuwapa kile mashabiki zao ambacho wanachokihitaji tofauti na wapinzani wao. Sasa unafahamu kwamba Yanga ilikuwa ikishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini waliweza kuondoshwa na klabu ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudan. Ukiweza kushuhudia Yanga wakaweza kushushwa hadi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako wakaweza kupangiwa klabu African, inaitwa Club Africain, moja kati ya vilabu kutoka kule nchini Tunisia. Na sasa kesho ndio mtanange wenyewe, ama unaweza kusema kwamba masaa baadaye ndio mtanange wenyewe unakwenda kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa raundi ya kwanza kabisa, Yanga wakianzia nyumbani. Sasa kocha Nasreddine Nabi mapema kabisa ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza kwa ajili ya mchezo huo, huku akiwa na matumaini ya kwamba wanakwenda kumaliza mchezo huo mapema kabisa, tofauti na mechi ile ya Al Hilal ambapo walishindwa kumaliza mechi wao wenyewe. Sasa golini anasimama Djigui Diarra, screen protector, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya watu makini kabisa kwenye lango la klabu ya Young African. Msimu uliopita aliondoka kama golikipa bora, lakini msimu huu anaendelea kuitafuta tena clean sheet zake za kutosha, huku unashuhudia tena beki namba 2 ataendelea kusimama kwamba ni Juma Shaban Sudaya Bembo, nafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zinaweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurejea kurudi kwenye nafasi yake. Hivyo mwalimu Nasreddine Nabi atakuwa na kazi hiyo ya kufanya kwa Juma Shaban. Huku beki namba 3 atasimama Shomari Kibwana, nafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao unaweza kuona kimo chake ni cha kawaida, lakini shughuli yake uwanjani ni shughuli ambayo wapinzani huwa wanaifahamu. Huku beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, nafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Huku unazungumzia namba 5 atakuwepo Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya unaweza kusema viungo, wakati mwingine beki, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha Yanga. Huku namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Zawadi Mauya, unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora wazao wa Tanzania, na amekuwa na wakati mzuri japokuwa amekuwa akitokea bench, lakini ubora wake unazidi kujizidisha.
Huku namba 7 sasa atakuwepo ni Jose Ducapel Moloko, nafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini pia ndani ya kikosi cha Yanga. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo si mwingine bali ni Faisal Mtoto, nafahamu ubora wake, moja kati ya vijana kutoka Tanzania wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na shughuli yake kila mmoja anaitambua. Huku namba 9 ni Fiston Mayele akiweza kurejea tena kwenye mashindano ya kombe la shirikisho baada ya klabu bingwa barani Afrika kuwa mambo magumu kwa upande wao. Namba 10 sasa utakutana na Aziz Ki Stefano, unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao walionekana kwenye mashindano haya ya shirikisho alipokuwa na klabu yake kule ya ASEC Mimosas, ambako ndo Yanga waliweza kumuona na kuweza kuvutiwa naye. Huku namba 11 yupo BM3 Bernard Morrison, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza majembe yake 11 akiweza kuahidi huku akiweza kuahidi wachezaji wa 12 ambao ni mashabiki kwamba wanakwenda kupata ushindi kwenye mchezo huu muhimu.